Kujenga taifa ni moja ya uzalendo, tushikamane tujenge uchumi, umoja kwa vitendo. JKU, JKU, umoja tumeshikamana, JKU ndo jeshi letu. Acha niwajuze miaka 45 JKU ya kuzaliwa JKU, JKU alipo kanali daima, ujenzi wa miradi JKU, maendeleo JKU, kilimo, mifugo, uvuvi JKU, malezi bora JKU, makazi bora JKU ya vijana JKU. Amiri jeshi wetu hongera Dokta Mwinyi kwa kuleta maendeleo. Hongera baba waziri, waziri wa vikosi. Hongera kanali daima kwa kukuza JKU, kwa kuleta maendeleo ya kileo na uchumi wa bluu. Wote wanaopinga kwetu waje kuona Mwinyi ni Simba, JKU kanali daima. Ah, kanali daima. Oh, oh, kanali daima baba, yeah, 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 yeah. Miaka 45 JKU ya kuzaliwa JKU, JKU alipo kanali daima, ujenzi wa miradi JKU, maendeleo JKU, kilimo, mifugo, uvuvi JKU, malezi bora JKU, makazi bora JKU ya vijana JKU. Umoja utajenga nchi yetu ya Zanzibari. JKU inasonga mbele, JKU kimaendeleo. JKU ya leo tofauti na ile ya zamani. JKU ya kanali daima, uteuzi wa Baba Huseni imeshatimiza miaka 45 ndo tulipoanzia, 77 likaasisiwa na Baba Jumbe akalihakiki, akathibitisha hili jeshi fiti. Nimemaliza shule mama, nipeleke JKU, jeshi la kujenga uchumi, tujenge kwa uchumi wa bluu. Afande wetu daima twainua mikono juu kwa Mola wetu Karima, akumimine makuu yale yenye manufaa na baraka. JKU usaidie yatima na wagonjwa na wazee. Miaka 5 JKU ya kuzaliwa JKU, JKU alipo kanali daima, ujenzi wa miradi JKU, maendeleo JKU, kilimo, mifugo, uvuvi JKU, malezi bora JKU, makazi bora JKU ya vijana JKU. Wapi wakuu wa zoni? Wakuu wa zoni, wakuu ni zamu yenu. Kaskazini, Luteni Kanali Mama Dijarai, zoni ya Pemba, Baba Makwega, zoni ya Kusini, Luteni Kanali Waziri, tia mkono mfukoni uje mbele. Zoni ya mjini, Meja Mwamvura, uje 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 uje. Hawa ndio waasisi wetu, Afande Meja Mwakambiki, Afande Kanali Mbena, Afande Brigadier General Silu, Baba Rajabu Heri, Afande Brigadier General Usemisi, Afande Brigadier General Haji, Afande Kanal Makame Mabruki, Afande Kanal Sudi Haji, Afande Kanal Mtumweni, Afande Kanal Makame Abdalla Daima, wewe ndo jembe unaongoza vyema JKU. Jogo koko iko umeshamka, wajua majukumu yako, wenda wajibika, wewe ndiyo tegemeo, unaleta maendeleo ya kileo. Emu pana mpaka studio ya kurekodi audio.
Juma Mwalimu, lakini pia akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Zanzibar Football Federation. Kombe safi.
Kombe limependeza na hii kuibuka kombe linaenda kuwekwa kwenye podium pale. Hilo ndio kombe ambalo litachukuliwa na mabingwa. Na sasa nitumie nafasi hii kutangaza line-up ya timu zote mbili, kwa maana wachezaji 11 wanaoanza na wachezaji wa akiba, nikianza na mwenyeji wa mchezo, bingwa wa ligi ya ligi JKU. Kwa upande wa mabingwa wa ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja Mwembe Makumbi City, golikipa ni Saidi Suleiman Ali.
Walikuwa wenzie wale mwanzo nimekutilia. Mpira hata ukisha kombe langu mie. Nakwambia kitu hapa sikaumbuka sasa bisha goli. Mpaka uhame. Au unamfunga bao hilo hapa.
Sita. JKU
Halo, halo.
Namba 1 wa 10 Rome Jalala, maana ya heshima. Watakutana hawa Simba mwakani,
Wewe umeletwa
sijui shughuli itakuwaje kwa kile ambacho tunakiona leo hapa. Mengi ambayo tumeiweka kundi pia kwenda kuyafanya, sijui itakuwa
Kiongozi mwadilifu kwetu sisi unatufaa,
Kikoti kampa huyo sio? Kampa yule kikoti.
Kuepushe nyingi
Angalia
Uongozi bora
Zoezi hili tunaomba kusogea lakini kwa
Makamanda wote tumeshikamana, na yote ni kazi yako Kanali daima.
2020
Unguja na Pemba yote tunapendana, na wenye chuki nawe itaona.
Kumbuka pia
Kilimo, mifugo tukilea sana, elimu, michezo unapenda sana, Kanali daima sana, hata Utalii alikuona, twamuomba Mola
wale awali ya kwanza ya kwanza na kwenda kutulia na hiyo kuweka historia hiyo.
Unamtafuta nani?
akuepushe nyingi mabaya, uwepo wako kwetu ni bora na utadumu milele Kanali daima. Jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, kiongozi bora asiye na makuu, jembe, jembe, umeongoza vyema JKU, jembe, jembe, mabaya yamepita sasa nafuu.
Niite niambie basi. Angalia tumenani sogeni. Ingieni mpaka hapo kwenye nani. Ili mpate picha. Huko hampati picha huko. Huko hampati picha huko. Labda nani kama ana.
Nyingi mabala, uwepo wako kwetu ni bora.
Mtazamaji wa JKU Habari, tukiwa tupo katika viwanja vya Amani. Leo hii ni siku maalum ya Jeshi la Kujenga Uchumi kukabidhiwa kombe la Ligi Kuu visiwani Zanzibar. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likishiriki kikamilifu katika mashindano ya Ligi Kuu, na leo hii ni siku maalum ambapo wameweza kukabidhiwa kombe katika viwanja hivi vya Amani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia.
Kwa kweli kubwa nishukuru Mungu, mwanzo nishukuru Mwenyezi Mungu, pili niwashukuru wana JKU wote kwa ushirikiano wao walotupa mpaka kufikia hapa, na furaha yangu ni kubwa sana, na hii nasema kwa JKU sio mwanzo, kwa sababu JKU ndio sehemu ambayo michezo yote ipo na ndio waanzilishi wa kombe hili. Ilikuwa wanachukua chukua watu, lakini sasa nawaahidi tu wana JKU, wananchi, kuwa hili kombe limefika nyumbani kwao. Kwa hiyo ninachotaka kusema, furaha yangu haina kifani, na tunaendelea, na nashukuru Mheshimiwa Rais wetu kwanza kwa kujengea uwanja huu. Tunataka tuwaheshimishe, na zaidi tutakwenda kwenye michezo ya kimataifa, tutaonyesha kama JKU tunaweza. Nawashukuru sana.
Ahadi kuna wito gani kwa wapenzi na washabiki wa soka visiwani Zanzibar?
Kubwa, wito mkubwa, tushirikiane ili kuipeperusha Zanzibar vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Isiwe tunashiriki tu, tushirikiane vizuri kwa Zanzibari na tucheze mpira. Kubwa, tucheze mpira, tuache mambo ya ujanja ujanja, tucheze mpira uwanjani uonekane, ili tukiwakilisha nchi basi tufanye, tuitukuze Zanzibar, tuifanikishe Zanzibar iwe bora katika michezo yote ambayo tunashiriki, hasa football. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana.
Tumshukuru afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Afande Kanal Makame Abdallah Daima, akiwa mstari wa mbele kuhakikisha kwanza anaimarisha Jeshi la Kujenga Uchumi hasa katika sekta ya michezo, na tumeona jitihada zake katika kuwa promo wachezaji, viongozi, lakini maafisa vijana pamoja na wapiganaji wakishiriki kikamilifu katika kuhakikisha na kuchangia mashindano haya katika ligi hii kuu visiwani Zanzibar. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.